Mtazamaji wa Mikono Salama Online TV, bado tunakuletea mambo ya kisiasa ambayo yametokea wiki hii, na wiki hii tumeona vitu vingi sana. Kitu kingine ambacho tunaenda kukiangalia ni kuhusiana kauli za Mheshimiwa Paul Makonda anapowapigia simu viongozi wa serikali, mawaziri, anapokuwa jukwani. Na wiki hii ametembelea mikoa ya kanda ya Ziwa, alikuwa Bukoba, ameenda Chato. Kwa hiyo sasa hivi tunaenda kuangalia ni kauli zipi ambazo amezungumza na viongozi wa serikali ambao ni mawaziri kipindi akiwa Bukoba na Chato. Hebu tukamsikilize, alafu tuje kusikiliza uchambuzi kidogo.
Sasa niko Chato. Chato huku kuna mambo mawili, kuna x-ray ilikuwa mbovu.
Chato ipi kwanza, hospitali ya wilaya au ya mkoa? Ya utaifa, ya kanda?
X-ray ni ya wilayani.
Ya wilaya ndio.
La pili kuna issue ya hospitali ya rufaa ile ya kanda. Mi kama msemaji wa chama kikubwa nachojivunia nacho, na wewe ni kada wangu, chini ya mwenyekiti wetu, nataka kufuata tu kauli, wizara yako inafanya nini juu ya mahitaji ya x-ray ya wilaya ya Chato na ujenzi wa hospitali ya rufaa ya kanda? Karibu.
Kwanza suala la x-ray ya Chato, hatuna changamoto ya x-ray kwa sababu Mheshimiwa Rais ametuwezesha, Dr.
Ndio.
Samia, tumegawa x-ray katika hospitali nyingi tu za wilaya.
Ndio.
Kwa hiyo wapeleke maelezo yao kwa TAMISEMI. TAMISEMI watatuletea sisi Wizara ya Afya, tutawapelekea. La pili, hospitali ya rufaa ya kanda ya Chato, tuna hela tumetenga na mkataba hazina wameshatoa exchequer ya kuendeleza ujenzi wa majengo ambayo yanahitajika.
Ndio.
Kwa hiyo huo ujenzi uko on track na exchequer imetoka kama siku mbili tatu.
Haya, maelekezo ya chama yafuatayo. Mimi utaratibu wa wizara ya TAMISEMI, wizara ya afya siujui, nataka x-ray Chato. La pili,
Tumepokea mwenezi.
wabane watu wa Exchequer, tuma timu yako. Tarehe 15 tunamaliza ziara, tungependa kupata ripoti ya ujenzi wa hospitali ya rufaa ya kanda iliyoko Chato, mgawanyo, utekelezaji na muda lini inakamilika.
Tumepokea mwenezi, tunashukuru.
Mheshimiwa Mbarawa.
Yes kaka, habari za huko?
Njema, Profesa, waziri wetu wa uchukuzi.
Pole kwa kazi. Ndio, karibu sana mheshimiwa.
Niko Kagera.
Ndio, karibu.
Nimekuta mambo matatu.
Ndio.
Wana Kagera wanahitaji majibu ya serikali.
Ndio, la kwanza.
Na sisi kama chama majibu.
Ndio.
Usiwe na pressure waziri, twende taratibu.
Nakusikia.
Hapa ndio penyewe. Hawa unajua uzuri wa mawaziri wetu hawa wanakiheshimu chama, ndio maana mnaona kila dakika wanapatikana, si ndio?
Kabisa, karibu.
Na awamu hii mimi nawaambia chini ya Dr. Samia, sikaniweka mimi kuwa msemaji.
Karibu sana.
Mheshimiwa Waziri, mambo matatu. Moja,
Ndio.
na wakati naongea naomba atafute waziri wa ujenzi.
Ndio.
Moja ni ujenzi wa airport.
Sahihi.
La pili ni ujenzi wa bandari ya mjini.
Ndio.
Lakini la tatu ni ujenzi wa bandari ya Kemondo.
Sawa sawa.
Kwa ufupi tu tuambie tuko wapi na tunaenda wapi?
Naanza la kwanza la airport.
Ndio.
Tunaanza kwanza kutaka kuja kuweka taa hapo uwanjani ili uwanja uwe salama.
Ndio.
Halafu la pili, taa tunategemea kuweka kuanzia mwezi Februari mwakani.
Taa mnaweka lini baba?
Tayari tuna mchakato wa kumpata mkandarasi.
Haya, chama sisi tutawasubiri mwezi wa tatu tuwaulize maswali.
Halafu la pili, sahihi. La pili ni kujenga control tower kwenye uwanja huu hapo,
La pili ndio.
ambayo yani ni jengo la kuongezea abiria, kuongezea ndege, samahani, sio abiria, kuongezea ndege.
Abiria ndio. Kuongezea ndege sawa. Ndio.
Na hiyo tunakwenda nao mpango huo, unapofika mwezi Februari tayari tunaanza kufanya mambo hayo kwa mpigo, kwa pamoja manake.
Sawa kabisa.
Jengo la kuongezea ndege pamoja na taa.
Ndio.
Sasa nije kwenye bandari.
Ndio.
Nikianzia na bandari ya Kimondo, tayari mkandarasi tumeshampata.
Ndio. Ndio.
Sasa hivi tunamaliziana na kuja site wakati wowote, na kazi hiyo itachukua kama miezi 16 kukamilika, na tunategemea kwamba meli ya MV Mwanza ikianza safari zake rasmi, moja kati ya eneo au bandari itakayofunga ni Kemondo.
Sawa. Ndio. Ndio. Bandari ya Kemondo, sawa.
Ndio. Na hiyo bandari ya mjini vile vile tunataka kuikarabati, lakini hasa bandari kubwa tutakayoshughulikia zaidi na kuipa nguvu ni bandari ya Kemondo, sababu ni bandari ambayo ndio muhimu sana.
Ndio. Sawa kabisa.
Kwa vile hayo ndio mambo matatu ulioniuliza, nafikiri nimeweka vizuri na kusikiliza Mheshimiwa Makonda, mwenezi wetu.
Safi. La moja tu kwenye bandari ya Kemondo.
Ndio. Ndio.
Hebu tusaidie kufafanua. Kagera inaongoza kwa wasomi,
Ndio. Ndio.
lakini kiuchumi imetajwa kuwa ni ya 25.
Ndio.
Hebu tuambie bandari ya Kemondo itanyanyuaje uchumi wa Kagera na ujenzi wake unategemewa kuanza angalau tentatively lini?
Kwanza tunaamini bandari katika mji wowote inakuza uchumi, kwa sababu meli zinakuja hapo, biashara inaongezeka, mizigo inakuja hapo, inatoka Mwanza na bandari nyingine.
Ndio. Ndio.
Kwa vile duniani popote kwenye bandari, jambo la kwanza itapandisha uchumi.
Ndio.
La pili, wakati wa ujenzi wa bandari hiyo, barua na wafanyakazi wengine wote watatoka hapo Kemondo na maeneo mengine hapo.
Ndio. Ndio.
La tatu, wakati wa ujenzi mama lishe hao pia watapata kazi.
Ndio. Ndio.
La nne, baadhi ya vijana wa hapo wataajiriwa kwenye bandari pamoja na kwenye meli zitazokuja hapo.
Ndio. Ndio.
Kwa vile sisi tunaamini kwamba bandari hiyo itabadilisha sana maisha ya wananchi wa Bukoba na eneo hilo la Kagera.
Ndio.
Mwisho kabisa, mradi huu kwa vile mkandarasi tumeshampata na karibuni anakuwa na siku 45 za kuja kwenye site.
Ndio. Ndio. Ndio.
Maana yake inapofika tarehe 15 mwezi Januari atakuwepo kwenye site
Tarehe 15 mwezi Januari.
kabisa. Wewe ukija tarehe 15 Februari utakutana na mkandarasi na mtapiga chai pamoja.
Tunakushukuru sana Mheshimiwa Waziri.
Kila la heri CCM oye kaka.
Oye. Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa mwenezi wa Chama cha Mapinduzi, Mheshimiwa Makonda, pole na majukumu.
Nakushukuru sana Mheshimiwa Waziri wa Ujenzi. Niko Kagera. Nimeambiwa kuna barabara ya njia 4
Nilikuwa bungeni. Ndiyo mheshimiwa.
ambayo inaandika historia katika mkoa wetu wa Kagera, na hii historia itaandikwa chini ya Dr. Samia Suluhu Hassan, mwenyekiti wetu wa chama, na mbunge wake akiwa Byabato.
Ni kweli mheshimiwa, ni barabara ya njia nne hapo nyumbani Bukoba, ina kilomita 5.1, inaanzia roundabout ya Rwamishenyi kuingia mjini, ndo tunajenga awamu ya kwanza toka Rwamishenyi roundabout kilomita 1 ilikuwa iishie eneo moja inaitwa Mitaga, njia panda ya kwenda Kashabo.
Ndio. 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 Ndio.
Nikiwa hapo kama wiki mbili zilizopita, nikaona barabara hii ya njia nne ikiishia hapo njia panda ya kwenda Kashabo, utamu wa njia nne Wanakagera hatutauona kwa sababu itakuwa haijafika stendi ya mjini.
Ndio. Ndio.
Na Mheshimiwa Byabato akawa ameniomba kwamba mita 600 ambazo zinatoka hapo njia panda ya Kashabo kufika stendi, ni muombe Mheshimiwa Rais atuongezee budget ambayo ni hela ya ziada ya bilioni 4.
Ndio. Ndio. Ndio.
Na napenda kujulisha wewe na Wanakagera kwamba Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan tayari ameshatoa kibali cha hizo bilioni 4 ili barabara hiyo ijengwe moja kwa moja mpaka stendi mjini.
Ndio.
Na ilikuwa imeachwa hizo mita 600 kwa sababu ni umbali mfupi, lakini kuna daraja la Kanoni hapo lina gharama kubwa sana kuweka daraja bora, lakini Mheshimiwa Rais amesema anawapenda Wanakagera, angependa sebule lao la Bukoba mjini, maana hapo ndipo unapoingilia mkoa papendeze.
Ndio, ndio.
Kwa hiyo hata hizo mita 600 Mheshimiwa Rais ameshaipa Wizara ya Ujenzi bilioni 4, na mkandarasi huyo huyo Abemulo aendelee na kazi ujenzi wa awamu ya kwanza kuanzia Rwamishenyi roundabout kupita hiyo junction ya Kashabo mpaka stendi ya mjini.
Ndio.
Alafu baada ya hapo mbeleni tutaendelea kuunganisha barabara hiyo mpaka bandarini, kwa sababu Meli ya MV Mwanza hapa kazi tu itakapoanza kutoa huduma kwa Wanakagera, pamoja na abiria pia kutakuwa kuna mizigo.
Ndio.
Kwa hiyo lazima tutengeneze miundombinu ya barabara ya kutuunganisha Kagera pamoja na nchi za jirani, Mheshimiwa.
Sawa kabisa. Sasa kwa kumalizia, tunakushukuru kwa majibu mazuri. Hapa ninaona kuna barabara ya Karagwe, kuna barabara ya Biharamulo Ngara, kuna Misenye, kuna barabara ya Ngara, hii ya Bukoba umeifafanua vizuri, lakini kuna barabara ya Kyerwa Karagwe.
Ndiyo. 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 Ndiyo.
Sasa hizi barabara zote, kwa kuwa wewe ni mtoto wa Kagera
Ndiyo Mheshimiwa.
na Mheshimiwa Rais amekuamini,
Ninamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kuendelea kuniamini. Hii ni heshima kwa Wanakagera.
lakini pia kwa kuwa wewe ni mjumbe wa NEC ulioongoza kwa kura nyingi,
Ndiyo, nawashukuru sana sana wajumbe wa mkutano mkuu taifa
maana yake wewe sina shaka ya kwamba unajua umuhimu wa utekelezaji wa ilani ya chama.
cha Mapinduzi.
Sasa mwaka 2025 panapo hai, nikija Kagera nikaanza kuambiwa zile barabara hazijajengwa,
Ndiyo Mheshimiwa. Ndiyo Mheshimiwa. Ndiyo Mheshimiwa.
mimi nitakula sahani moja na wewe.
Mimi sitawaangusha chama na sitamwangusha Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu Dr. Samia Suluhu Hassan.
Tunakushukuru sana Mheshimiwa Waziri wa Ujenzi.
Asante sana.
Bwana Paul Makonda imekuwa ni mila yake. Tukumbuke kwamba kabla hajaingia kwenye nafasi hii ya katibu mwenezi, kipindi alipokuwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam awamu ya 5, ilikuwa ni kawaida yake kupiga simu. Tunakumbuka kuna muda alimpigia mpaka Mheshimiwa Rais simu. Kwa hiyo hajaanza leo, ni huruka yake. Lakini tukitaka kuangalia hizi simu zenyewe anapiga zina maana gani? Simu hizi anazopiga maana yake ni simu zinazohusiana na masuala ya maendeleo. Anataka majibu, anataka wananchi wajiridhishe wenyewe kutoka kwa viongozi kwamba mambo ambayo yaliahidiwa kufanyika pengine yanaenda kufanyika au la, na yatafanyika kwa muda gani. Kwa hiyo wananchi wanataka wasikilize chama kinasemaje. Kwa hiyo ukiangalia kauli zake zina favor sana chama na zinabeba sana chama, kwa sababu anaangalia pale ambapo viongozi hawafanyi, viongozi wa kiserikali hawachukui hatua zaidi. Kwa hiyo yeye yupo kwa ajili ya kuwakumbusha kwamba kuna shida ziko huku kwa wananchi, lazima zishughulikiwe. Ukiangalia ni katika viongozi wote ambao wametokea katika hivi karibuni, miaka ya hivi karibuni, ni Bwana Paul Makonda ambaye amekuja na staili aina yake, na tuseme tangia aanze kuwa kwenye ngazi za uongozi, ndo staili hii aliyokuja nayo ni staili ya kipekee, ni staili ambayo kwanza inawapatia wananchi imani ya kusema kwamba kuna watu wanashughulikia maendeleo. Kwa hiyo tunategemea kwamba hizi kauli zake zitakuwa na tija, sio pale tu ambapo atakuwa anawapigia simu mawaziri na wanamaliza wanaongea wanaishia hapo hapo. Tunataraji kwamba atafanya ufuatiliaji. Asipofanya ufuatiliaji, maana yake itakuwa na wewe imepita kisiasa, itakuwa haikuwa haina maana, kwa sababu pale wanapojikomiti kwamba kuna tatizo na tutalifanyia kazi, inabidi ahakikishe kwamba limefanywa kazi. Kwa hiyo kisiasa na lina tija kwa upande wao kama chama, lakini sisi tunaangalia kwa upande wa maendeleo. Maendeleo ndio wananchi wanataka. Kwa hiyo kwa upande wa maendeleo pia lina tija kubwa sana, kwa sababu linaenda kuibua kero za wananchi na kuzishughulikia na kuangalia ni jinsi gani wananchi wanapata maendeleo kwa haraka. Kwa hiyo kauli zake kwangu mimi naona ni kauli ambazo ili mradi zinatuletea tija ya kimaendeleo, hazina shida yoyote, kwa sababu hazina mgongano wote wa kimasilahi. Yeye yupo kwa sababu ya chama na wale mawaziri wapo wanatoka serikalini. Kwa hiyo chama kinashirikiana na serikali kuhakikisha kwamba maendeleo yanakuja, na sisi wananchi tunaangalia maendeleo, hatuangalii chama. Sisi tunaangalia maendeleo. Kama chama kinaleta maendeleo, sasa sisi tunaangalia kwamba maendeleo hayo yaweze kuwa na effect kubwa kwa wananchi. Kwa hiyo hizo kauli kwa mlengo huu bado tunaona kwamba kwa sababu zinalenga kuleta maendeleo, Hazina ubaya wowote, ni nzuri, na pengine waendelee hivyo hivyo ili sisi shida ambazo ziko kwenye mitaa yetu, shida ambazo ziko maeneo ya mbali ziweze kuibuliwa zaidi, na ikiwezekana asifikie maeneo ya mjini tu, aende na maeneo ya vijijini ambako kuna migogoro mingi ambayo haishughulikiwi, inakuwa inadumu kwa muda mrefu, wananchi wana kero nyingi. Kwa hiyo wakifanya hivyo pia itasaidia sana kuibua changamoto ambazo zinawakabili wananchi, ili wananchi waweze kufanya maendeleo yao kwa uzuri.